Tusimame kidogo. Bwana Yesu, siku ya leo nifungue macho yako nipate kuona maajabu yatokana na sheria yako. Nipe macho nione, nisione vitu kama miti, nisione watu kama miti. Nipe macho ya rohoni nipate kuona vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho na pia vije kwenye ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 18. Utasoma mwenyewe, mimi nitasoma mstari mmoja tu. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 18. Kuna mtu mmoja ambaye amekulia mlangoni pa hekalu akisubiri kutiwa ndani ya birika ambalo malaika alipokuwa akishuka akitibua maji ili apokee muujiza wake wa kuponywa. Leo nataka nikuambie kwamba toka katika kungojea birikani, mngojee Yesu atakuponya. Haleluya. Usikae ukingoja watu wakubebe. Mngojee Yesu akubebe, akuponye, sio watu. Amen. Somo langu linasema kukosa maono ni sawa na kuwa mtumwa. Kukosa maono ni sawa na kuwa mtumwa. Kwa nini mtu huyu alikaa birikani alafu asipokee muujiza? Yeye alingojea birika na alingojea msaada kutoka nje, wakati uwezo wa Mungu ulikuwa ndani yake. Mpaka Yesu anamkuta pale, anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akaanza longolongo na story, unajua Bwana Yesu, mimi nimekuwepo hapa miaka 38, sikupata mtu wa kunibeba, wenzangu wanabebwa, wanaingizwa humo, wanaponywa, mimi nimebaki hali hii. Pengine wewe umebaki mwaka jana, mwaka wa kushangaza, unangojea birikani ndio upokee muujiza wako. Leo toka katika kungojea kwenye birika lako. Amen. Nataka Mungu akuvike maono ya ajabu. Na nilisema mwaka huu utakuwa ni mwaka wa maono mapya, kazi mpya, miradi mipya, malengo mapya, kasi kubwa. Sasa usipokuwa na maono, sio rahisi vitu vinavyokuja mbele yako ukaviona. Hata vile ambavyo Mungu atakuonyesha, hutakubali kwamba ni Mungu anasema. Twende Mithali sura ya 29, mahali ambako ujumbe wangu ulipo. Mithali sura ya 29 mstari wa 19, 18. Pasipo maono, sema pasipo maono watu wacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Mstari wa 19. Haitoshi mtumwa kuonywa kwa maneno, maana ajapoyafahamu hataitika. Umeona maneno hayo? Haitoshi mtumwa kuonywa kwa maneno, maana hajapoyafahamu hataitika. Kwa hivyo unapokosa maono unageuka kuwa mtumwa. Hata kama utaletewa dhahabu kwenye kisahani cha dhahabu, utaamini kama ni dhahabu. Hata kama utaletewa msaada kutoka juu mbinguni na malaika akaja akakueleza, utabisha tu, utasema hapana, sio malaika.
Wewe utamuona shetani tu. Nataka nizungumzie maana ya maono. Maono ni kesho ambayo ni siku inayotarajiwa, ambayo haijaonekana bayana bado kwenye maisha yako. Na hakuna mwanadamu yeyote aliye chini ya jua anayejua kesho yake itakuwaje, isipokuwa au amejuzwa na Mungu aliye hai. Wote hapa hakuna anayejua kesho. Kila mmoja hapa hajui kesho yake itakuwaje. Ni kweli au sio kweli? Wakati mwingine tunawaambia watu waombe, tunawaambia watu wafunge, wamtafute Bwana. Nilikuwa naona klipu moja, sijui mchungaji si mwinjilisti, amekaa pangoni siku 30 sio 40, eti anamtafuta Mungu mapangoni. Mungu anakaa mapangoni? Amekosa maono. Na uwezi ukasema ninaenda mlimani kumtafuta Mungu, ukadhani zile nguvu utakazotoka nazo mlimani ni za Mungu. Kukosa maono, unashindwa kujizuia. Anasema mtumwa hata akionywa na hata akiyafahamu hayo hawezi kuitika, hata kama Mungu atamuita. Kesho ni siku ambayo ina matokeo ya kila ambacho wewe umekifanya leo. Maono ni sawasawa na kesho ambayo umeiandaa au umefanya kitu leo kile kionekane kesho. Wengi wetu hapa hatutaki kujiandaa kwa ajili ya kesho. Hatutaki kujitengenezea mazingira ya kesho. Kuna watu wengine wananilaumu mimi, kuna watu wengine wanawalaumu wazazi wao, kuna watu wengine wanailaumu serikali, kuna watu wanalaumu wachungaji. Ni kwa sababu hawakuitengeneza kesho yao. Kwa hiyo maono ni kitu ambacho kinatarajiwa, hakijatukia, lakini umefanya nini ili kiweze kutokea kesho? Vitu gani ambavyo unavifanya wewe ili vikutengenezee kesho yako iliyo njema? Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko tayari kutoa majawabu yako kwa faida yako, kwa faida yake mwenyewe kuhusu kesho yako, ili akunufaishe na wewe unufaike na pia jamii inayokuzunguka kwa sababu umeitengeneza kesho. Pasipo maono, Biblia inasema pasipo maono mtu anashindwa kujizuia. Haoni cha kufanya. Yeye anachojua anasubiri kula na kulala. Na hakuna kulala mwaka huu, ni mwaka wa kazi. Ni lazima uanze kuona kitu gani unatakiwa ufanye, na ndio maana tulikuwa na maazimio, tulikuwa na malengo, tulimshukuru Mungu ili tuanze upya na Bwana. Kwa hiyo Mungu anayejua kesho yetu akisema lazima tusikie ili tuweze kuona kila alichokisema kiweze kutimia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo muombe Mungu akufungue macho leo. Leo tarehe 10, zimebaki siku 21 kumaliza mwezi wa kwanza ambao ni lango, unaitwa first fruit, ni lango kwa ajili ya kuingilia mwaka wa kutiwa nguvu. Wewe unaona nini toka tarehe 1? Umeona nini? Kuna maneno ya Kiingereza yanasema hivi, huwa napenda sana kukoti yale maneno ya Kiingereza. Yanasema hivi, yesterday is passed away, today is here, tomorrow is coming. Never come. Unaweza ukaitarajia kesho, kumbe haipo. Kuna watu wanatarajia kuona maisha mazuri kwa sababu ni mwaka wa kutiwa nguvu, kumbe hayapo. Na pengine hata hizo nguvu wasitiwe kwa sababu hawajaandaa mazingira ya wao kutiwa nguvu. Mungu anaangalia ni wapi ambapo atawekeza. Kwa mfano, nisitoe mfano, Wale wawekezaji kutoka Uchina, Japani, Urusi, India, Ulaya Mashariki, Ulaya Magharibi, Ulaya ya Marekani au South Africa, huwa wanakuja kuwekeza mahali ambako kuna vitu vya kuwekeza ili wachume. Na Mungu anaangalia ni wapi ambako ataweza kuwekeza rasilimali zake. Kwa hiyo Mungu anapokuja akakuangalia, anaona wewe hufai kuwekezwa, wala hizo nguvu hatakiwi kuziweka humo, maana yake zitapotea kwa sababu huna maono. Anasema mtumwa ajapoitwa hataitika, hata kama atayafahamu. Kwa hiyo wewe ili uandae mazingira ya Mungu kuwekeza nguvu zake ambazo zinaweza zikamnufaisha yeye pamoja na jamii inayokuzunguka, akikuta haujajiandaa na wala hauko tayari kuwekezwa, anakuacha unabaki hivyo hivyo. Na wako watu hapo wamebaki toka 2015, wako humu humu. Mungu hajawahi kuwekeza chochote kwa sababu wao hawako tayari kuwekezwa chochote, na wajaandaa mazingira Mungu aweze kukutana nao, aseme nao, awatumie na anufaike kupitia wao. Unapooa mke, lengo la kwanza ni kupata mwenzi atakayekusaidia katika mahitaji ya kimwili na mahitaji mbalimbali. Unapopata mke, unajua tayari nimepata msaidizi wa kunisaidia yale mambo ambayo nilikuwa nayafanya, sasa nimepata mtu mwingine atakayeweza kuchukua majukumu mengine. Na mwanamke anachukua nafasi yake ya majukumu mbalimbali ndani ya familia, anaanza kukamata shughuli mbalimbali na kuonyesha sehemu yake kama msaidizi. Mungu anaanza kuwekeza vitu kwa sababu amechukua nafasi yake kama mama wa familia. Kama mwanamke atakuwa anashinda kila siku ni kwenda kwao, mimi naenda nyumbani, nimeitwa na mama, nimeitwa na bibi, naenda msibani, naenda kuhani, hiyo ndoa itakufa, si ndio? Ni kweli au sio kweli? Aya, wewe umeajiriwa, kila siku unaomba ruhusa kwenda msibani, unaomba ruhusa, unaenda sijui kwenye sherehe, unaomba ruhusa, sijui kuna nini anatolewa mtoto. Hiyo ndoa itakushinda. Umeolewa wewe, kila siku ni kwenye vikao vya nzengo, unaacha kukaa kwenye majukumu yako, wajibu wako kama mama wa familia. Unaenda kwa marafiki, vikao vya michango, vikao vya sakosi na kadhalika, unarudi usiku unavyotaka. Ndoa itakushinda. Mungu anataka kuona mahali ambako amekuweka, unatulia mahali hapo, unamsikiliza Mungu, alafu anajua kabisa hapa ninapowekeza rasilimali zangu hazitapotea. Na ndio maana huwa tunatafuta maeneo ya kuwekeza. Huwezi ukasema ngoja nilete hapa duka la vifaa vya ujenzi huko chini, kwa sababu wateja ni wachache. Ni lazima utafute mtaa ambao una watu, na pia kuna mahitaji ya ujenzi, na pia jina lako linajulikana, umetengeneza na una mtaji, na pia hapata weweza kufikiwa vibaka. Kwa hivyo Mungu anatarajia kuwekeza vitu ndani yako. Mwambie Mungu, niko tayari Baba kuwekezwa. Siku ile nilikuwa natoa mfano nikasema mwanamke hawezi kubeba mimba asipotaka. Ni kweli au sio kweli? Mpaka atake. Na Mungu hawezi kuwekeza kama hujataka. Anatarajia kuona wewe uko tayari ili awekeze mtaji wake ndani. Hizo nguvu tunazomwambia Mungu atutie nguvu mpya ili tuanze upya, tufanye mambo makubwa, ni lazima uandae mazingira wewe ili Mungu awekeze mahali ambapo panawekezwa. Huwezi kuwekeza mahali ambapo hapawekezwi. Wana wa Mungu, ninajua haya maneno ninayozungumza hamyaelewi. Mtayaelewa baadaye nitakapomaliza. Wengi hapa mnasikia kama story ninayozungumza, hamuelewi. Lakini nataka nikuambie, ukikosa maono huwezi kujitambua. Mwaka huu sio mwaka wa kukaa.
Kutulia, kurelax, kula, kunywa. Ni mwaka wa kazi. Shughuli mbalimbali zitaanzishwa ndani yako. Mungu atakushughulisha tu. Ndio maana ya kuwekezwa. Mungu anapotia nguvu mle ndani, maana yake uzitumie zile nguvu kwa ajili ya kumzalishia matunda, kuhakikisha unanufaisha jamii inayokuzunguka. Akiona wewe ni bongolala, atakuacha ili ufe haraka. Mko tayari? Mko tayari kuelezwa kile ambacho nataka kukileta kwenu? Huo ulikuwa ni utangulizi. Yesterday is past, today is here. Tomorrow never come. Kwa hiyo usitarajie kesho inakuja. Haiji mpaka uitengeneze kesho. Kesho haipo kama huna maono ya kesho. Kesho haiwezi kuzaa kitu chochote kama hujaiandaa leo, hujafanya kitu kwa ajili ya kesho. Hata hayo unayoona nayafanya yameandaliwa miaka iliyopita. Wewe unaandaa nini ili kuzalie vitu vingine vya kesho? Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya mwanadamu sisi huwa tuna siku 7 za wiki, lakini kwa tafsiri ya kiroho mwanadamu ana siku 3 za maisha yake. Sikiliza siku zenyewe. Siku hizo 3 ni jana iliyopita na leo tuliopo na kesho. Siku ngapi? Siku. Sasa kama ulikosea jana, maana yake leo ya leo haitakuwepo, na kesho ambayo inatamkwa kwamba ni siku yako ya 3 ya kuishi haitakuwepo. Ndio maana watu wanakufa mapema kabla ya siku zao, kwa sababu hawakutembea kwenye maono na hawakuwa na maono kuzijua zile siku 3 walizopewa, walifanya nini jana, wanafanya nini leo, ili watengeneze kesho ambayo ndio matarajio, ndio maono. Maono ni kusubiri kitu ambacho kinatarajiwa kutokea, na kinapotokea lazima uwe umefanya kitu ili kiweze kutokea. Haleluya. Mmenielewa? Lakini nataka nizungumze polepole, sitaki nikupeleke haraka, uelewe ukikosa maono kwa nini uwe mtumwa. Siku hizi 3 lazima uzitumie kwa faida kwenye maisha yako, zikunufaishe wewe, zimnufaishe Mungu ambaye amewekeza nguvu, na pia ziwanufaishe wanaokuzunguka. Jana ni siku ambayo imepita, huwezi kuidimandi kwamba ninaidai jana, hata siku moja. Kwa hivyo jana ilikutengenezea uzoefu ambao umekufanya uishi leo. Makosa uliyoyafanya jana yanakurekebisha ili ujirekebishe, utengeneze kesho yako leo na uanze mwanzo mpya. Leo ni mwanzo mpya wa kesho. Utatengeneza uzoefu wako kwa ajili ya kesho. Majaribu yatakayokuja kesho, maana yake tayari umekwisha yajua na unaweza kukabiliana nayo ili uweze kushinda. Ndio maana Mungu atakutia nguvu kwa sababu ya maandalizi ya kesho. Haleluya. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa CV, Curriculum Vitae. Unapotengeneza uzoefu, maana yake hutakuja kukwazika na jambo lolote litakalokuja kutokea kwenye maisha yako. Maana yake tayari umekwisha kuwa na uzoefu na unaweza kukabiliana na changamoto zozote zinazoweza kujitokeza kesho. Kwa hiyo wewe ni kusimama kwenye matarajio yako, kwenye maono yako yale ambayo uliyatengeneza leo, ili kesho iwe siku ya ushindi. Ninaona kuna ushindi mkubwa juu yako ambaye tayari utaelewa maana ya maono. Haleluya. Unaweza ukaona ushuhuda wako, uzoefu wako mzuri au ukawa mbaya. Kamwe huwezi kurudisha jana juu ya ule uzoefu mzuri au uzoefu mbaya, maana jana imepita. Yesterday has passed away, tomorrow never come. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huwezi kuitengeneza kesho mpaka uwe umeiandaa uzoefu wako wa jana.
Umetengeneza leo, unaenda kwenye mambo mapya. Kuna watu hapa wana mwanzo mpya mzuri toka tarehe 1 wameanza vizuri na watamaliza vizuri. Kuna watu ambao walianza vibaya watamaliza vizuri. Kuna watu ambao walianza vizuri watamaliza vibaya, kwa sababu hawajatengeneza uzoefu wa kesho, ili jana yao haikuwatengenezea leo. Nataka unipe masikio. Huwezi kuibadilisha jana yako, huwezi, ila unaweza kuitumia leo kuifanya kesho yako iwe nzuri. Mambo yako yaliyoharibika jana unaweza ukayatengeneza leo yakawa kesho mazuri. Aya. Wana wa Mungu, mimi sina story za Yesu alifanya nini, sijui zikawaje. Nataka nikufungue macho yako, nikufungue ufahamu wako, nikufungue akili yako, nikufungue ujue kusudi la Mungu ambalo utabaki nalo litaleta mambo mazuri kwenye maisha yako. Chochote unachokifanya leo, kesho kitakuletea manufaa. Nimetangulia kukwambia hivi, Mungu hawezi kuwekeza mahali ambapo hapatazaa faida. Na huwezi kuoa mwanamke tu ili mradi uoe mwanamke. Unaoa mwanamke ukitarajia kuishi vizuri na kupata watoto na kuchuma mali na kutumia vizuri. Ukiwa mwanamke ambaye hajui kwamba kesho kuna budget, si wako wakina mama humu, na nimefundisha sana. Inaletwa kilo 1 ya nyama, inaliwa yote. Ikifika jioni unaambiwa hauna mboga. Huyo hana maono. Kilo 2 zote zinapikwa, hizi za kuchemsha, za kukaanga, zingine za kuchoma. Ikifika jioni wanaanza kupiga miayo. Ukikosa maono unashindwa kujizuia. Tuna shida sana wa Afrika, hatuna namna ya kutengeneza bajeti. Kila tunachokiona kinaingia mdomoni, hand to mouth. Yaani wewe ukipata mshahara unaisha siku hiyo hiyo. Ukipata pesa hata una akiba ya kununua vocha. Wengi humu, ni kweli au si kweli? Mkipata tu zote zinaisha. Sasa sijui mimi nina nini, pesa yote inaisha, nikishika hiki hakionekani. Mtu mmoja nilikuwa namuuliza, alifungua biashara fulani Dar es Salaam. Nilipoenda akaniambia, mzee, yaani biashara nimeiacha. Nikasema kwa nini? Ile biashara haina faida. Kumbe alikuwa anafika wakina mama na wahurumia. Sasa hivi vitu vitaoza, chukua. Maana hivi vitaozea hapa, bora chukua. Na wale wakishajua kwamba ni kuchukua wanakuja kwako. Kwa kweli ni mzuri, chukua. Ukikosa maono unashindwa kujizuia. Kuna mtu mmoja ameandika nyuma ya gari. Huwa anapenda sana kusoma nyuma ya magari. Huruma ikizi. Yaani wewe ukikosea ukawa na huruma kuliko Mungu, tayari utaingia kwenye matatizo. Sasa sisemi kwamba usiwe na huruma kwa ajili ya watu, lakini tunawaangalia watu gani ambao tunaweza kuwahurumia. Sio kasema chukua vitaoza, chukua. Ni lazima tujenge tabia njema ya kutoona kile tulichokifanya kimekuwa bora, ukajisifia kwamba jana niliimba vizuri wakanitunza. Usije ukafikiri kesho ukija kuimba watakutunza. Maana yake utakuwa umeamka tofauti kwa sababu hujaiandaa leo. Ile jana imepita, unaiandaa leo ili uje uimbe vizuri utuzwe. Kwa mara ya kwanza leo nimeona ukombozi wametuzwa. Unajua kwa nini? Wimbo tu ni wa kwanza kabisa ule wimbo, lakini leo watu wameleta pesa hapa. Hawajaleta pesa. Unapokubali kubadilika kulingana na majira na nyakati ulizopo, ukabadilika mtazamo wako na majira yaliyopo, ndugu, Utaanza kushangaa watu wanaanza kukunyoshea mkono wa shirika. Lakini kama ukisema mimi nabaki hivyo hivyo, hutaki kubadilika. Mungu anachokiangalia ni wapi ambako anataka awekeze. Nimetoa mfano kwamba hakuna mtu mwekezaji anayeweza kuja kuleta pesa ambako hakuna fedha. Mimi kabla sijaja Kahama nilianza kumsihi Mungu anionyeshe ni wapi niende. Maanake nilipewa mkoa wa Shinyanga, lakini sikujua niende wapi. Nikaendelea kumwambia Mungu niende wapi. Siku moja wakati nimekaa naandika andika, huwa napenda sana kuandika, nikaandika Kahama. Nikakumbuka kama nilipitaga mwaka 79, wengi hamkuwepo hapa 79, hamkuwepo. Mimi Kahama naijua kabla hujazaliwa. 79 nilipita hapa, sikulala. Nilipita majira kama saa hizi, nikitokea Geita naenda Shinyanga, kwa sababu nilikuwa sijui hata Shinyanga iko wapi, nilikuwa sijui. Wewe, nimetoka Musoma nimekuja mpaka Geita, nimetoka mpaka Ulyankulu pale, nikaja hivi nikaja hivi, wananiongoza wananipeleka, naenda Shinyanga, sipajui Shinyanga. Wewe fikiria ningepitia kule Mwanza nikachomoka nikaenda Shinyanga, lakini nilipita hapa. Unajua kama huna maono unaenda tu, hujui unakokwenda kwa sababu huna direction. Ndio maana wenzetu wametengeneza ramani, wana ramani za kuwaongoza. Sasa hivi kuna vitu vinaitwa GPS, una simu hapo inakwambia umebakiza kilomita ngapi kufika. Sasa mwana wa Mungu unapookoka lazima ramani yako isome, ionyeshe unakoenda, direction. Kama hujui unakoenda, hujui utakachofanya, utabaki hivyo hivyo. Kanisa linahitaji watu werevu ambao wanajua Mungu anataka nini, na wakijua kwamba Mungu anataka nini wawe tayari Mungu awekeze. Uko tayari kuwekezwa wewe? Hata kama wewe ni mzee. Ndio maana nimewaambia hapa, msiseme sisi ni wazee. Bado Mungu anaweza akakutumia katika majira haya na umri ulio nao kwa faida yake na kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine wanaokuzunguka. Usikae humu wa idle. Ukiwa idle maana yake ni sawa sana na mtu anayeabudu miungu. Usiseme mimi nakaribia kufa. Hakuna mtu anayejua siku yake ya kufa. Ndio maana nimekuambia kesho huijui. Mimi mama yangu aliniambia hivi, mwanangu, watoto hawa wananiombea nife, lakini sifi leo. Neno hilo mpaka leo linarudia. Na kweli hajafa mpaka leo. Anaamka asubuhi, usiku analala analia, jamani mgongo nakaribia, yani mnishike. Akiamka asubuhi wanampa uji anakunywa. Na anawaambia njaa inauma, wanaweka chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima uandae mazingira ya Mungu awekeze nguvu zake humo zisije zikapotea bure. Na nimesema hivi, Mungu hawezi kuwekeza mahali ambako hapako tayari kuwekezwa. Ngoja nikuulize. Hivi unaweza ukaenda ukalima mahindi hapo? Nauliza, unaweza ukalima mahindi hapo mbele tunakopaki magari? Unaweza ukalima mahindi yakakubali? Kwa nini? Sio ardhi rafiki, si ndio? Kwenye mchanga unaweza ukalima. Ukijenga kando kando ya mto, mafuriko yanapokuja nafanyaje? Sasa wewe umewekeza wapi na uko tayari kuwekezwa ndani yako nguvu za kukupeleka mahali ambako Mungu anataka ufike. Amen. Kwa hivyo usione kile ulichokifanya ukajisifia. Mimi hapa malengo yangu nilionayo nikiwaambia mtashangaa. Yaani hapa mimi nimeshaona kanisa limejaa. Ningetamani labda lile ukuta libomolewe, tuongeze kitu kingine, watu wakae kagorofa gorofa pale, wengine wako juu, wengine wako chini, Yaani hayo nayaona. Watu wengi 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 wanamjia Yesu, wanakuja kwa Yesu. Na ningetamani kuona watu wengi wenye magari, matajiri, maskini, watu wote wa rika mbalimbali Yako ni nini kwa ajili ya ulimwengu unaokuzunguka? Haleluya. Kwa hiyo lazima ubadilishe tabia yako, uwe kwenye tabia njema, ili usijisifie na kuridhika katika kile ulichofanya. Kuna watu ambao walikuwa wanauza togwa, niliwaambia hata kuuza togwa, wakaniuliza sasa tutaishije? Naambia utaishi kama kesho, kwa sababu huwezi kubaki kwenye togwa kila siku. Kama ni nyanya ukaendelea kuuza nyanya, muuza mchicha huyo huyo wa miaka 10 iliyopita, unaendelea na maisha hayo hayo. Niliwahi kuwapa na mifano kwamba kitanda toka umekinunua ukakiweka chumbani hujawahi kukibadilisha, kimekaa kaskazini, kama nilikwambia kibra ni kibra huko huko. Ukifika nyumbani badilisha kibra isiwepo chumbani kwako, geuza kitanda, lala magharibi au mashariki, vyovyote vile. Hata kama kuna kanuni zinazotawala ukoo wako na kabila lako kwamba watu huwa hawalali mashariki, hawaelekezi kichwa mashariki, elekeza na ufe. Lazima ubadilishe kanuni zile zinazotawala ulimwengu. Wewe unaweka sheria za Mungu zitawale maisha yako kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maono hayakufanyi uenende kama watu wa dunia wanavyokwenda. Tumemwona kijana hapa, hata kama mtampa hela milioni 10 huyo, kama hajakubali kubadilika atarudi kwa mwizi, atarudi kuvuta bangi. Kinachotakiwa ni kuchange mindset zako, sio kupewa pesa, ni kazi. Unakuja hapa unamwaga zege, unapata 5,000 na chakula unapewa, unazitunza zile 5,000, unapata 20,000, unaenda mtaani. Njoo nitakupa genge, meza ya genge na mtaji nitakupa, na nitakuguide, nitaweka mtu wa kukuchunga uiuze hiyo meza uone kama utagongwa na gari. Tayari meza nimeshapata wa kumpa. Haleluya. Wana wa Mungu, ni lazima tuwe na maono. Mwaka huu kama una maono, utaisha hivi hivi. Hata pesa haitakuja, itakwenda kwa yule mtu mwenye maono. Maono ndio yanayovuta pesa. Aya. Ngoja nikwambie, Mungu hawezi kukupa nguvu zake zikaenda kuharibika. Mungu anatupa nguvu za kupata mali, fedha na utajiri, ili aliimarishe agano lake. Akiona ndani yako kuna uhitaji wa kutumika na yeye. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28 inasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema wale wampendao. Kama unampenda, yuko tayari kufanya kazi na wewe ili akupe mema, kwa sababu unampenda. Umekubali awekeze ndani yako ili wewe uweze kuwa faida kwake na watu wengine wanaokuzunguka, kwa sababu wewe umekubali kuwa chombo chake cha sifa, umekuwa chombo chake cha kupigisha milima, umekuwa chombo chake cha kupigana vita, lungu la vita. Uko tayari kumwambia Mungu, niko tayari. Mungu hawezi kutupa mtaji wake. Ndio maana ya kutiwa nguvu mpya kwa wale walio tayari. Haleluya. Wangapi wako tayari Mungu awekeze ndani? Wangapi wako tayari Mungu awekeze ndani, awatie nguvu mpya ili wafanyike kwa faida? Kuna shughuli nyingi za kufanya. Huwezi ukaniambia hakuna kazi Tanzania. Kazi zipo, kazi zipo. Hawa wanafunzi wanaosoma, msije mkawa na mawazo kwamba tunakwenda kuajiriwa. Juzi serikali ilitangaza ajira ya walimu 13,000, wakaajiri 7,000, 6,000 bado, na wako laki hawana kazi. Wewe unatarajia watu waliobaki hao 87,000 wanafanya kazi gani? Ajira unayo wewe mikononi, nilikwambia lazima itoke hapa Ije huku moyoni, ikitoka moyoni ulete mikononi, kiwe tangible, kile kamatike. Wewe una kitu gani? Maono yale ndio yanayoweza kuvuta kazi. Maono ndio yanaweza kuvuta watu. Maono ndio yanaweza kuvuta fedha. Mimi nilikuja na maono, sikuja na pesa. Nilikuja na nini? Na wewe utapokea maono leo ili ujizuie, ufanye vitu vya msingi. Tuko kwa ajili ya faida, sio kwa ajili ya hasara. Hatuko kwa ajili ya kula ili tuishi, tuko kwa ajili ya kuishi kwa ajili ya neno la Mungu linalotaka tuishi, ili tumzalie Bwana matunda. Mimi siko tayari kuzeeka alafu nikaacha jina langu limeharibika. Siko tayari kukuona wewe niliyekufufua unakufa kabla ya wakati wako, wala hujazaa matunda. Siko tayari kukuona hivyo. Siko tayari kukufundisha story za Biblia. Nataka uyajue maisha ni nini na kusudi la Mungu utakalobaki ndani yake, ili Mungu aachilie vipawa na karama ndani yako iweze kuzaa. Uonekane mtu wa faida, mwenye mvuto, mwenye kibali, mwenye nyota, unang'ara. Maisha yako uwe faida. Wewe ni mtaji kwa Mungu, wewe ni mtaji. Ndio maana Mungu amekuweka, akakubadilisha, akakutoa huko uliko ili akutumie. Huwezi kununua gari ambalo linaweza likawa linapakiwa kila siku. Na kuuliza wewe, umenunua gari halikusaidii kukupeleka Dar es Salaam, unaliacha umelipaki, unapanda basi, hilo gari litakusaidia? Unaenda kununulia nyanya, kwani basi gari ulinunua la kununulia nyanya? Unanunua baiskeli ili kusafirishia mizigo. Wewe ni chombo cha Bwana cha sifa. Wewe unakaa hivyo hivyo, hutaki kutumika kwa sababu umekosa maono, na hakuna mtu atakaye kuamsha. Mithali ya Kiswahili inasema usiamshe waliolala, utalala wewe. Na ndio maana wachungaji wengi wanawaandaa watu wafe. Acha dhambi uende mbinguni. Mbinguni unafanya kazi gani mpaka uje uende mbinguni? Si lazima kuna kazi ya kufanya. Tuna wajibu wa kufanya, tuna majukumu tumepewa. Responsibility, lazima uwe na responsibility, uwajibike, ujiwajibishe katika kila eneo ambalo Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Mazuri uliyoyafanya mwaka jana yawe ni uzoefu wa kukutengenezea mazuri zaidi ya leo. Mazuri ya leo yatakutengenezea uzoefu mzuri wa kesho. Usitembee kwenye mafanikio ya mwaka jana. Kuna watu hapa anakuambia mwaka jana nilipata shilingi kadhaa au nilijenga hivi, ukaishia kwenye kujenga nyumba na kuhamia. Kuna vitu natakiwa ufanye vipya. Toka kwenye kukaa kwenye lile birika, unasubiria birika. Toka. Kuna watu bado ni wale wale wa mwaka juzi ile, mwaka wa uzao mpya, sijui mwaka nini, mwaka wa kusha, bado wanatembea na hayo. Huu ni mwaka wa kutiwa nguvu. Unapotiwa nguvu, maana yake uondoke, utoke, uanze safari nyingine. Umefanya kazi mwaka mzima, kitu gani ambacho kimezaa hiyo kazi? Na hiyo kazi imekuzalia nini? Na unaenda kufanya nini baada ya tarehe 10? Unabaki vile vile, unabaki vile vile. Unapojisifia kwa mafanikio ya jana, utajisahau. Mimi huwa siangalii mafanikio yaliyopita, sijui kwanza kama nimefanikiwa. Mpaka leo sijajua kama mimi nimefanikiwa, kwa sijafikia kwenye malengo ninayoyataka kuyafikia. Kwa hiyo ukianza kujisahau, na maono yanaisha, mipango inakufa, ndoto zinakufa. Maana yake umejisahau.
Unapaswa kufanya mambo makubwa mwaka huu. Narudia tena, mwaka huu ni mwaka wa kufanya mambo makubwa na yanatakiwa yatokee, na usitarajie kujilaumu kwamba kwa nini sikufanya. Anasema ningejua ni majuto mjukuu. Kama unatumia vibaya ujana wako, huna mipango kwa ajili ya umri wa kati, umri wa uzee, ukawekeza kwenye vitu ambavyo ni endelevu kwenye maisha yako, na usitarajie kazi za mikono unazozifanya peke yake ndizo zitakazokulipa. Lazima uwe na shughuli nyingine mbadala inayoweza, wakati umelala, si unategemea labda ufundi, wewe ni fundi kapeni, unaumwa, huwezi kushika randa, huwezi kushika msumeno. Kitu gani ambacho kitakusaidia wakati wewe umewekwa likizo? Maana wakati mwingine watu wengi hawaendagi likizo kama Mwemezi. Yeye ni kazi tu, hana cha likizo. Sasa utalazimishwa na Mungu uwekwe likizo. Sasa una mke naye ni bongolala, yuko pale anasubiri baba alete msumeno ukati mbao, randa ila ni mbao, baba hatoki ndani, yupo anasubiri, baba amelala, wamemwekea ndipo, anamwambia leo hakuna mboga. Tunawajua mgonjwa yuko hospitali, wamemwekea dilipo, anaenda hospitali. Sasa baba, leo nyumbani hamna chakula, atoke hapa atakwenda kuletea chakula. Ndivyo watu walivyo. Leo baba kalala, yuko hospitali, hana kazi, unaenda wewe una akili timamu kweli? Una akili timamu? Kiambie hicho kichwa, acha upumbavu. Unaweza ukamwendea mgonjwa amewekewa dripu, unamwambia sina mboga nyumbani, anaitoa wapi wakati amelazwa? Maana alikuwa anategemea kazi ya mkono, hand to mouth. Yeye anavuna, ndio ananunua unga, ndio mnakula, ndio mzunguko wa maisha. Ni kitu gani ambacho unakiona ili kije kikusaidie wakati wewe hauna kazi? Una akiba gani uliyowekeza? Sasa hapo ndio maombi ya kufunga na kuomba. Mke wangu, funga na kuomba, funga na kuomba ili pesa zije. Hivi Mungu anaweza akakupa hela kwa sababu unafunga? Si ndivyo alikuwa anatufundisha huko nyuma? Mimi siwafundishi watu wafunge na kuomba tu. Lazima wa utilize their common sense. Tumia akili yako uliyopewa uone. Nilikuwa nafundisha nikasema hivi, akili hizi na macho haya yanakuonyesha kwamba hii ni toilet. Si ni kweli? Macho, akili za kichwani zinakwambia hii ni nini? Huyu ni mtu, huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, hili ni gari. Ukishaingia rohoni, uoni sasa gari, uoni mtu, uoni kitu. Unaona maono, vitu ambavyo havipo lakini vinatarajiwa kuwepo. Hata kama ni vikubwa vitakuwepo, maana yake unaona toka rohoni. Vitu vyovyote unavyoviona vimetokea kwenye ulimwengu wa mwili ni baada ya mtu kuona ndani. Una sense. Haleluya. Unajua, ukishaanza kujisahau na ukashindwa kufanya mambo makubwa, unaanza kuwa muoga, na kuna watu waoga hapa. Unapoanza kuwa muoga wa kufanya jambo lolote, unaogopa kudhalilika, unaogopa kusemwa, unaogopa watu wasikucheke. Acha ujinga. Huwezi kuinuliwa kama hujadharauliwa. Huwezi kuinuliwa kabla hujashushwa. Huwezi kupata heshima kabla hujadhalilishwa. Huwezi kukubalika kabla hujakataliwa.
Usiwe mwoga. Usiwe mwoga. Wakucheke, si watalala. Haleluya. Wewe nikwambie, vita duniani vipo, na Mungu ametuumba katika hali ya vita, na ndio maana unakula chakula leo kizuri. Si jana mlikula, saizi hamuumwi njaa. Unafikiri nini? Si vita? Nauliza, jana si mlikula? Na wengine wameisha kunywa chai, saizi chai imeisha, wameisha ikojoa toilet kule. Tumbo linawaambia bwana, kile ulichoweka kitumbo kilikuwa kidogo, ungeongeza viwili saizi ningekuwa vizuri. Usiwe mwoga. Na ukijihurumia, maana yake maisha yatakuchapa tu. Jaribu kufanya mambo makubwa leo. Jaribu kufanya mambo makubwa. Usingoje kesho. Kesho haipo, wala jana haipo. Leo ndio ipo inayokutengenezea uzoefu wa kesho. Fanya mambo makubwa. Wangapi toka nimesema tarehe 1 wameshajaribu kufanya vitu vikubwa? Moja tu. Wengine hata hawajui wanafanya nini. Yaani kanisa zima hapa hamjajua cha kufanya, bado mnaendelea na uzoefu wa jana. Ndugu, kesho kuiona itakuwa kazi. Waza mambo makubwa, fanya mambo makubwa, thubutu kufanya kile ambacho wengine wanakiogopa, wewe kifanya. Sio kuiba. Kuiba hakuna faida wala sio biashara. Hapo ulipo Mungu lazima aweke maono. Hizo nguvu ambazo amekuvika toka tarehe 1, lazima hizo nguvu zirudishe matokeo, zirudishe majibu. Kuna watu wanasubiri maji ya mvua ndio wapande mpunga. Wanasubiri mbuga yetu haina maji. Haya yaliyokuwa yanamwagika yalikuwa sio maji, uliyatumia hata hayo, kwa sababu anayekuza ni Mungu, sio wewe. Ile mbuga aliyonipa mzee Chizi, huyo shahidi hapa, hakuna maji, lakini mpunga kauangalie. Lazima uende na sauti ya Mungu inayosema majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Wewe kapande, tarajia kuvuna, maanake Mungu alishasema. Hajasema subiri maji, amesema majira ya kupanda hayatakoma, wewe unafanya. Ulimwengu unasubiri maji ya mito sijui itoke wapi, waanze kukinga, wagombee, wajaze kwenye majaruba yao. Wewe uangalie hayo majaruba, wewe unachoangalia Mungu amesema, unapanda. Basi. Kwa hiyo unapokuwa mwoga unashindwa kufanya vitu vikubwa, unaanza kujihurumia, na Watanzania wengi wanajihurumia. Usijihurumie, na hasa sisi wanaume. Kama wewe umeumbwa kuwa mwanaume, pambana na hali yako. Hakuna atakaye kuonea huruma mwanaume, hayupo. Ndio maana watu wamejaribu kutafuta njia mbadala, labda kuiba, kufanya utapeli, wanaishia jela, wanakufa kwa ajali. Wakati wanafanya purukushani wanapigwa marisasi na mapolisi. Lakini mwanaume unahitaji uwe na kichwa, uwe kichwa kweli kweli, think tanker. Nyumbani wewe ndio unaongoza familia, sio mama. Ujue hata watoto wako wale nini leo, sio mama ndiye anayejua leo mle nini. Wewe uzezeta, hata kama mkikasirika. Sio tunachukua hela zote, mama chukua zote, wewe utapanga bajeti. Wewe mwanamke ndiye anapanga bajeti, wewe mwanamke anajua bajeti wewe. Tunapoteza direction. Wakati mwingine tunaiga mambo ya wazungu. Mambo ya wazungu ni ya kwao, sisi Tuna ya kwetu. Wewe ukiwa baba lazima ujue namna gani serikali yako inaendeshwa. Magufuli sasa siko chana. Mawaziri si wanamfuata kule. Mabalozi, mawaziri si wa kutoka wapi wanamfuata mpaka kule. Hata kama ni rais atamfuata kule aliko. Si kichwa. Wewe wamekufuata mara ngapi? Unaanza kuuliza. Sasa mama tunafanyaje? Akikwambia twende shimoni unasema sawa. Hicho kichwa kibovu hicho hakina maono. Tunataka wanaume wenye maono. Na ndio maana Tanzania imelegea, ilikosa watu wenye vichwa. Unaendeshwa na mke wako. Mliona kipindi kile cha mwalimu anamwambia Mwinyi, mzee Mwinyi, sema unaongozwa na mkeo, ndiye anaongoza serikali. Ni mfano tu. Kichwa kinahamia miguuni, kitaona, maanake kinatakiwa kione. Wewe umekiweka chini ya miguu au unakiweka mapajani, unatembea nacho. Na wakiamua kukuficha na kuficha hao. Wakina mama msitufiche eti. Ngoja nikwambie, mwanamke akiamua kukuweka mapajani, anakuweka tu. Utakaa mapajani mpaka kesho. Wana wa Mungu, tuamke safari hii. Mwaka huu ni kazi. Unakimbia spidi 100 bila kuchoka. Mambo mazuri ambayo uliyafanya jana yanaweza yakatumika yakakusaidia kuwa marejeo ya leo. Kama jana ulishinda, leo pia utashinda. Kama leo ulishinda, na kesho utashinda. Nimesema hivi, lazima utengeneze mazingira. Usipotengeneza mazingira ya kushinda utashindwa. Kama nimesema, nani aliyethubutu jana, toka jana ile tarehe 1 amethubutu kufanya jambo? Hamna. Wanasubiri kula. Saizi wanawaza tukimaliza ibada tunakula maharage, sijui na wali. Acha hayo. Daudi alifanya marejeo mpaka akamuua Goliati. Wewe Goliati wako alikuwepo jana, ulimshinda? Kama ulipigwa ukakimbia, utaweza kuwa na marejeo ya kumshinda Goliati? Jana ulikuwa unashindwa mpaka mwenye nyumba kaja kukudai, ukajificha chini ya uvungu wa kitanda. Na ukawaambia watoto msiseme yupo. Katoto kako kaambia sana, yupo kajificha uvunguni. Wewe umeshinda. Maana mnatufundishaga uongo sisi. Mwambie sipo. Na mke wako naye alivyozezeta anasema hayupo. Unafundishwa uongo na unakubali. Mwambie baba fulani, toka, toka uvunguni, njoo ujibu maswali. Pasua jibu. Unafikiri ndio umemaliza kesi? Unadaiwa kodi, unajificha uvunguni. Ndio umemaliza deni. Dawa ya deni ni kulipa, na mwaka huu tulipe madeni. Kama tuna madeni tulipe. Tusijifiche kwenye uvungu. Kama Mungu anaona una nia ya kulipa, atakupa cha kulipa. Lakini usijifiche kitandani. Utaumwa na nge bure. Kesho ni sawasawa na mimba ambayo ilitungwa leo. Ni lazima ujifungue hiyo mimba. Na ni muhimu sana kuzingatia ili kuweze kujifungua mtoto anayefanana na leo ambaye atazaliwa. Baba, ninaomba kuanzia sasa nipate mafunuo katika neno lako, kama tulivyoanza mwaka tukisema, tukiomba kwamba Baba, nifungue macho nipate kuyaona maajabu yatokanayo na neno lako. Baba, nifungue macho leo nipate kuwa na maono, Nipate kuwa na mafunuo katika neno lako. Ndani ya neno lako ndiko kuna mambo makubwa, na hayo mambo makubwa yanaenda kutokea kwa kuwa nakiri kwamba pasipo maono nimeshindwa kujizuia. Sasa kuanzia sasa nipe mimba ya maono, nivalishe nguvu ya maono, nivalishe nguvu ya maono, nibebeshe mimba ya maono. Nataka kuona kama unavyosema, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mimi ninaona maono makubwa, ninaona mambo makubwa, najiona kuwa mkubwa, naona mipango mikubwa, naona biashara kubwa, naona kazi kubwa, naona miradi mikubwa, naona maono makubwa, naona mimba kubwa yenye watoto mapacha, yenye kazi kubwa, yenye uchumi mkubwa, yenye mafanikio makubwa, yenye maendeleo makubwa. Baba, nivike mimba, nivalishe mimba, nivike nguvu, nipate kuona. Ninajiona mkubwa na ninaona mambo makubwa, ninaenda kufanya mambo makubwa, sio mambo madogo madogo. Na sitakaa kwenye vijiwe, na wala sitakaa mitaani, na wala sitakaa na wambea, na wala sitakaa na wenye mizaa. Nitakaa na watu wenye akili, wenye maono, watakao sapoti maono yangu, watakao sukuma mbele gurudumu la maendeleo yangu. Baba, niwezeshe kunipa watu wazuri wakati huu sahihi, kwenye malango mapya, kwenye majira mapya, katika malango mapya. Nifungulie sasa milango ya watu wazuri. Fungua, fungua milango ya watu wazuri. Nifungue madirisha, fungua madirisha kutoka kwako, maana mimba unabebesha wewe, unakuza wewe maono, na hata wakati wa kujifungua na kuzaa unanitia nguvu ya kuzaa maono. Niko tayari Baba. Mwambie Mungu aweke mimba, mwambie Mungu aweke mimba ya maono ili uweze kufanya mambo makubwa. Anza kuona, anza kukiri. Vitu halisi, vitu halisi, sio ndoto. Tunatoka kwenye ndoto, tunakuja kwenye vitu ambavyo ni tangible, vitu vinavyokamatika, vinavyoshikika, maono yanayoonekana, vitu vilivyozaliwa kutokana na maono. Mwambie Mungu aweke maono ndani yako ya kufanya mambo makubwa, ndoto kubwa, maono makubwa, kazi kubwa. Futa ugonjwa, futa ujinga, futa tabia mbaya chafu ambazo ulikuwa umezoea, maisha mabaya ulikuwa umezoea. Mwambie Mungu akufungue sasa, akufungue ufahamu, upate mafunuo ya neno lake, maana neno lake ndio mtaji. Ukiingia humo ndani, akili zako zinapanuka, uwezo wako wa kuwaza na kufikiri unapanuka, tumbo lako la uzao linapanuka, unabebeshwa mimba kubwa kubwa ya mapacha mapacha. Sema, sitakuwa kama nilivyo leo, naenda kuwa mkubwa, naenda kupanua hema langu na kukaza vigingi vya hema yangu, na wana wangu watanijia kutoka mbali nisiowajua. Naenda kukama na kunyonya matiti ya wafalme, naenda kubebwa nyongani mwa wafalme, naenda kubebwa migongoni mwa wafalme, naenda kuketishwa na wakuu katika meza za wakuu na kula vitu vikubwa na watu wakubwa. Mimi sio yule mtu anayekaa uchochoroni. Nitatoka uchochoroni, nitaingia mtaani, nitatoka mtaani, nitaingia kwenye mji mkubwa. Nitafanya mambo makubwa, nitafanya biashara kubwa katika mitaa ya watu wakubwa, biashara kubwa kwenye watu wakubwa, karibu na rami, sio kwenye vichochoro chochoro. Mwambie Bwana, weke vitu, jaza vitu, jaza vitu, jaza vitu, jaza vitu ndani yangu, jaza ufahamu mpya, jaza akili mpya, jaza maono mapya, jaza, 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 nijaze Bwana, nifanye vitu kama kichaa. Watu wasema ameweuka, kumbe na mimi namaanisha.